Ni msiba upi ulio nao moyoni na maishani mwako kutokana na propaganda nyeusi za familia? Ni msiba upi ulionao moyoni? Uchungu upi? Msiba upi? Maombolezo yapi? Majeraha yapi? Huzuni ipi ulionayo katika maisha yako kutokana na propaganda nyeusi za familia? Majeraha gani ulio nayo? Lakini hapa ninataka nikuhakikishie kwamba kuna misiba mingi. Watu wengi wana misiba mikubwa sana na wana maumivu makali. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo watu wengi wana maumivu makubwa moyoni kwa sababu ya propaganda nyeusi ambazo zimetokea katika maisha yao. Watu wana maumivu makubwa, wana mambo ambayo wamewahi kutendewa yanauma, yameacha maumivu makubwa sana katika mioyo yao. Wana mahangaiko makubwa na majeraha ya moto yaliyoko katika, kuna majeraha lakini lile ni jeraha la moto. Na sijui nikizungumza jeraha la moto kama unanielewa, lile ni jeraha la moto linalobaki ndani ya watu au ndani ya mtu anapopitia kwenye black propaganda. Na Yakobo pia alipata jeraha la moto, mtoto wake wa pekee hayupo, lakini waliotengeneza propaganda they know, na ni wengi, hawakusema chochote, ni kikundi cha watu na hawakusema chochote, walinyamaza pale. Ninakumbuka dada mmoja ambaye nilikutana naye kwenye huduma yangu ya kichungaji, na akanieleza mapito ambayo alipitia. Ananieleza akiwa mama mtu mzima sasa, kwa ni mama mtu mzima, na tulikutana kwenye makongamano makubwa, hata sikumbuki ni nchi gani ambako tulikutana, lakini alinieleza kwa kina namna ambavyo akiwa binti alipata neema ya kufanya kazi katika balozi mojawapo za Ulaya. Kwa hiyo alikuwa pale, na siku zote alitamani sana afanye kazi na kuhamia Marekani. That time alikuwa ni mama wa watoto watatu, na watoto ni wadogo, walikuwa ni watoto wadogo watatu, lakini alikuwa na jitihada kubwa. Ni mtu ambaye alikuwa na vision na alikuwa anafikiri kuna mahali ambako anaenda kiakili, kiroho, kiuchumi, kifedha. Sasa akawa na contract ambayo hawezi kuacha ahamie Marekani ambako alikuwa anataka kwenda, lakini akaona simply amtangulize mume wake. Kwa hiyo akajitahidi, akatumia savings zake alizokuwa nazo, akauza baadhi ya viwanja kwenye maeneo ambayo ni prime area, akamsaidia mume wake kwenda kusoma kwa masters program, na akalipa yeye mwenyewe, na ana watoto watatu ambao amebaki nao hapa, anawapeleka shule. Miaka mitatu iliisha akiwa na service maisha ya mume wake huko nje, na huku akiwa anahangaika. Kwa bahati nzuri akapata nafasi ya safari ya kwenda Geneva kwenye kikao kulingana na kazi aliyokuwa anafanya. Na alipokuwa kule kwenye kikao, kwa bahati nzuri akakutana na watu ambao walikuwa wanatoka kwenye state ambayo mume wake anaishi. Kile alichokifanya ni kufanya connection. Yule mwanaume akapata kazi kwenye kampuni moja kubwa sana, kubwa sana ya kifamilia. Yaani ni kampuni kubwa sana. Kwa hiyo akamsaidia akapata kazi kule baada ya kumaliza. Lakini pia ile kampuni ikamsaidia kupata vibali vya kufanya kazi. Aliyefanya hiyo connection ni yule dada. Na yeye akarudia kutoka Geneva alikokwenda kwenye kikao, akarudi kwenye nchi yake. Nisitamke nchi hiyo ni wapi. Akarudi kwenye nchi yake akaendelea na majukumu. Siku hizi nafuatiliwa sana. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Yeah. Na napata shida. Kuna kitu kibaya kama kuwa maarufu, ni shida. Maanake kila neno linakuwa ni habari. Lakini aliporejea kwenye nchi yake akaendelea na maisha yake.
Na huku anasomesha watoto. Na yule mwanaume kule amepata kazi. Sasa baadaye akapata nafasi, akapata green card. Huo unaenda mwaka wa 5. Akapata green card, akapata uwezo wa kusafiri. Kwa hiyo akawa amerejea nchini. Na yule dada kwa maisha yake ameinvest a lot. Akaenda akampokea airport. Ni baba watoto amekuja na vitoto amevipeleka pale. Lakini alikuwa anamuuliza siku zote, mbona mimi sioni ukiniletea matumizi ya shule ya watoto na mimi nimekutafutia kazi na I know kwamba unalipwa. Lakini yule bwana propaganda nyeusi. Alipofika airport alishangaa. Alikuta mama yake mzazi yule kijana, amekuta dada zake, amekuta paka mashangazi zake kutoka kijijini wamekuja na wenyewe kumpokea airport. La ajabu, yule mwanaume hakumsalimia mke wake wala watoto. Alienda kwa mama yake mzazi na wifi zake, dada zake, hivyo wakawakumbatia, wakaimba hivyo, wakamsema yule mwali pale, akabaki na maua yake. Hakuamini kilichotokea. Amekaa siku ya kwanza haelewi, yani amekwenda pale airport, njia ya kurudi nyumbani haikumbuki, yani haelewi ni kitu gani ambacho kimetokea, usaliti wa namna hiyo. Wiki mbili baadaye anakutana na tangazo kubwa la sherehe ya ndoa. Watu wanamwambia mume wako bwana amerejea kutoka Marekani, amekuja na kifaa kutoka Marekani na anafunga ndoa na ameshabadilisha na dini, ameenda dini nyingine ili isiwe tabu. Yule dada anasema aliposikia hakuamini. Lakini kesho yake picha zikatoka za harusi kwenye mitandao na watu wakamforwardia mawifi zake kwa makusudi. Wana forward picha alafu pale wameweka taarabu, achia ngazi bibi mchuma unaondoka huo. Hiyo ni familia. Huyo kijana alikuwa amepinda kama dawa ya mbu. Aliyemsaidia maisha yake ni huyo binti. Kitambaa cha damu ya mbuzi, usaliti. Unajua, yule dada anasema nilipoangalia, nilipotafakari, kumbe nilikuwa nimewasha jiko, ninapika jiko la gesi, ninapikia watoto wangu. Kumbe nimezimia, nimepoteza fahamu, nimeangukia kwenye chungu, nimeungua, sina habari. Mtoto wangu amekuja, ndiye aliyeniokoa, lakini jiko na mafuta yameniunguza na jiko limeshaungua. Yani hakuna kitu kilichookolewa kwenye ile nyumba, iligeuka kuwa majivu, na mimi nikapata majeraha makali ya moto. Majeraha makali ya moto. Nataka nikuulize swali. Una maumivu yoyote uliowahi kusababishiwa na propaganda nyeusi yoyote kwenye maisha ya kwako? Kwenye maisha ya kwako, propaganda nyeusi yoyote kwenye maisha ya kwako. Yule dada alikuwa na makovu, aliuguzwa, alilazwa ICU miezi zaidi ya 10 akiuguzwa majeraha ya moto, na nyumba imeteketea. Watoto wake walichukuliwa na Wasamaria wema. Akatoka hospitali baadaye, hana nyumba, hana mahali pa kukaa. Shirika lake alikuwa anafanyia kazi likamsaidia. Mungu akamsaidia, akashifti kutoka ubalozini, akapata kazi nyingine UN. Kwa hiyo akawa anafanya kazi Umoja wa Mataifa, akawasomesha watoto wake. Alichokifanya Mungu cha ajabu, wale watoto walikuwa wana brain ni watatu. Mungu ni Mungu anayefuta machozi, naye alisema nami nitafuta kila chozi katika macho yenu. Ungempigia Bwana makofi mengi, haleluya. Yupo Mungu anayefunika aibu yetu Bwana. Hata kama wengine wakifikiri wametuaibisha, mikono ya Mungu iliyoshona mavazi ya ngozi ikafunika aibu ya Adam na Hawa, hiyo mikono ni mikono inayofunika aibu ya kwako leo. Ungempigia Bwana makofi ya shangwe, haleluya.
Watoto wake wakawa wanachaguliwa, wanapiganiwa. Mmoja Harvard University, mwingine sijui amesomea Australia. University ambazo ni zina quality, wanawachukua wale watoto free of charge kwa sababu ya brain. Walikuwa ni watoto wenye akili sana, na Mungu akawasaidia wakachaguliwa kwenye zile university, wakasoma, wakaendelea mbele. Mungu akawasaidia wakagraduate. Mungu akawasaidia wakapata kazi. Hakuna aliyerudi kwenye nchi yake, wengi walifanya kazi huko nje. Na bahati nzuri mama alikuwa pia Umoja wa Mataifa na makovu yake. Watoto wake walimaliza masomo yao. Mmoja alikuwa yuko World Bank na alikuwa Geneva, na kile kilichotokea alimuita mama yake akamwambia, mama, nitatumia gharama yoyote nitengeneze hayo majeraha ya moto ambayo uliyapata kwa ajili yetu. Akamuingiza kwenye surgery, akamtengeneza. Kuna surgery za kukwangua makovu, akamtengeneza yule mama akawa a very beautiful girl. Mungu akafuta si tu machozi, akaondoa na makovu yake, kama alivyoahidi kwa kinywa cha nabii Yeremia akisema, maana mimi ni Mungu nitakaye kurudishia afya, na nitakurudishia afya, nitakuponya na majeraha yako yote. Washindi wachache wangesema amina, alafu angempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Watoto wote watatu, mwingine Marekani, mwingine huko Uswizi, huko Geneva, mwingine sijui wapi, wote wanafanya kazi huko. Bibi Mungu amemsaidia, watoto wake wamekuja na wajukuu, wameoa, ana maisha. Mimi nilikutana naye akiwa bibi hivyo, ananiambia haya ndiyo mapito niliyopita kwa sababu ya propaganda nyeusi ambazo mume wangu, baba watoto wangu alitengeneza, mapicha picha aliyotengeneza kwenye maisha ya kwangu. Nauliza ni maumivu yapi? Na nikamuuliza, na yule baba, najua tena unajua umbea nao ni mzuri jamani, unajua sometimes. Nikamuuliza, na yule baba naye yuko wapi? Nilitaka kujua tu. Nataka kujua tu. Maanake Biblia inasema hapana amani kwa wabaya, asema Bwana wa mabwana. Hapana amani kwa wabaya. Nataka kujua. Hata wewe unataka kujua eti eh? Jamani, kumbe tuko wengi. Nikataka kujua kwani yule baba yuko wapi? Anaambia mchungaji, huwezi kuamini. Ni mwezi ule ule alimaliza masuala yake ya ndoa na binti aliyekuja naye, kumbe walikuwa wanakaa wote huko Marekani, wamekuja kufungia ndoa kwenye nchi yao ya nyumbani, na baadaye waliondoka. Alipofika Amsterdam, binti aliruhusiwa kuingia Marekani, yeye alizuiliwa kuingia Marekani. Alikuta ameweka kwenye block list. Unajua kitu gani? Kule kwenye shirika la familia, kwenye kampuni ya familia, kwa mzungu, bibi wa kizungu naye amempenda yule bwana, wakaanza mahusiano. Kwa hiyo alianza mahusiano na huyo kijana ya siri, mume wake hana habari, lakini wazungu wanaga siri kama sisi. Ikafika mahali yule bibi akamwambia, bwana, mimi nina mpango wa kudivorce, nime give up na wewe, naona umezeeka, nimepata kijana kutoka huko Afrika fulani. Yule bwana akasema aha, ambaye ndio CEO mwenye kampuni. Bahati nzuri pia ana influence, ni matajiri wakubwa, mabilionea, ana influence pia na serikali ya Marekani. Kwa hiyo alikwenda kuclaim, alipeleka hoja, alipeleka mashtaka kwamba kuna mtu ambaye ananiibia mke wangu, amemisbehave. Na kule Marekani kumisbehave sio kama huku Tanzania, una misbehave alafu unapongezwa, unaambiwa wewe dume la mbegu. Huku Afrika ukimisbehave unapongezwa, unaambiwa kweli wewe ni mwanaume. Kule sio. Hilo ni jambo baya. Umecheat, umeharibu maisha ya watu. Kwa hiyo akazuiliwa kwamba kwa maisha yake hawezi kurudi kwenda Marekani. Akarudishiwa Amsterdam na ndege iliyokuwa inarudi kwenye nchi yake. Karibu nitamke, oh Mungu nisaidie. Akarudi nchini. Maisha yake akaishia hapo. Yule mama ananiambia baadaye amehangaika kwa maisha, riziki yake ilifungwa. Hakuna kitu ambacho amefanya kikatokea tena kwenye maisha yake. Anaambia ninavyoongea na wewe leo mchungaji, ni mtu ambaye hana maisha. Hata akiendesha mkokoteni hapati mteja.
Ana maisha magumu. Nimejaribu hata kumuunganisha na familia, imeshindikana. Yeye mwenyewe hatia alionayo haimruhusu, yuko huko kusikojulikana.